Leo nataka nikwambie kwamba siku zote mapenzi ni vita, lakini ni vita ya amani isiyohitaji muda mwingine kumwaga damu. Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano umekuwa ni mtu ambaye unapambana, lakini matokeo ya mapambano kwenye mapenzi yamekuwa ni ugomvi, kusalitiana, kuumizana, kutesana. Sasa vita ya hivyo itakuchosha, itakuumiza na itakufanya ukate tamaa. Vita ya mapenzi ni vita ambayo inahitaji mtu anapoleta mashambulizi kwa ajili ya kupambana na wewe, jisogeze pembeni, mwachie uwanja, mwachie nafasi, mwachie uhuru kwamba namtangazie kwamba umeshinda. Unapomtamkia tu umeshinda, ina maana ameshashindwa na wewe umeshinda. Nataka nikwambie kwamba watu wengi huwa wanachukua idea kwamba mtu anapokukorofisha kwenye mahusiano, anapokutukana, anapoanzisha ugomvi au anapokushusha thamani, lazima upambane. Wewe kwa nini unanishusha thamani? Wewe kwa nini unanitukana? Wewe kwa nini unanidharau? Wewe huoni thamani yangu? Sasa badala ya kupambana kwa maneno, pambana kwa vitendo. Vitendo vyo vipi? Kwamba anapokuonesha hali fulani ya kudharau, kukutukana, kukudhalilisha, jiondoe, jiweke pembeni, mwachie uhuru, mwachie nafasi, mwachie maneno yake. Nikiwa na maana gani? Kwamba wewe usishiriki kwenye ugomvi, usishiriki kwenye marumbano, usishiriki kwenye kupambana kwamba nitafute thamani yangu, nitafute haki yangu, nitafute mvuto wangu kwa kupigana na kujibizana. Hapana. Action ni moja tu, kumwacha ukajiweka pembeni, kumwacha afanye anachokifanya, asema anachokisema. Mwisho wa mwisho, kile anachokisema, kile anachokitamka juu yako kibaya kitamgeukia na ataanza kujuta na kukuomba msamaha. Nataka nikwambie kwamba sio kila vita lazima uchukue silaha uingie kwenye mapambano na upambane au ujibizane. Kuna vita nyingine inahitaji ukimya, inahitaji upole, inahitaji kujiengua na kuweka pembeni, ukamwachia uwanja tu apambane mwenyewe, ukamwachia uwanja apigane mwenyewe. Sasa italeta hali ya sintofahamu kwake, kwa sababu ni kwamba anapambana na mtu asiyepambana naye, anapigana na mtu asiyepigana naye, anasumbua na mtu asiyesumbua naye, anatukana na mtu asiyetukana. Mwisho wa mwisho kila anachokifanya kitamrudia yeye, na kishamrudia, ina maana atajishusha, atakuwa chini, atakuwa kama Pilton, atakuwa ni kiumbe kidogo sana ambacho wewe utaanza kumkanyagia na kupita juu yake. Nataka nikwambie kwamba maisha ya mapenzi, maisha ya mahusiano hayahitaji ugomvi, hayahitaji majibizano, hayahitaji kutaka ushindi wa maneno, bali ukimya wako, maamuzi yako yatakuwa ya busara pale ukiamua kumwachia mapambano na ukaishi maisha yako ya furaha. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.